Swali lingine anasema huyu, asalamu alaikum shekhe, ni sehemu gani katika swala UKIMKUTA imamu yupo katika sehemu hiyo, basi utakuwa umeipata rakaa, umeiwahi rakaa?
Alhamdulillah, imekuja hadithi katika Sunan Ibn Majah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, kama mtu amemkuta imamu katika rukuu kabla hajanyanyuka, amemwahi. Na hii sehemu watu wengi wanakosea, anakuja kuna rukuu moja kwa moja. Hapana, kwanza lazima takbiratul ihram ni muhimu, nguzo muhimu katika sala. Takbiratul ihram, takbira ya mwanzo, Allahu akbar, takbira ya mwanzo. Bado kufanya Allahu akbar, hapa anaenda rukuu. Kama amediriki amemkuta imamu bado yuko ndani ya rukuu, huyu rakaa hii mtu atahesabu rakaa hiyo, mtu atahesabu kabisa. Lakini kama mtu amemkuta imamu katika sujud, atasujudu, lakini rakaa hii hawezi kuhesabu. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kifupi, mtu kama amediriki imamu katika rukuu kabla imamu hajanyanyuka, na huyu mtu tayari shabiga takbiratul ihram, amesimama na amediriki imamu, hii atahesabu. Na kama mtu amekuja imamu yuko katika sujud, anapiga anafunga takbiratul ihram ya kwanza, Allahu akbar, kisha anamfuata katika sujud au katika kikao kalia bila sujud au katika tahiyat, lakini hii rakaa hii hawezi kuhesabu. Umemkuta imamu katika rukuu, utahesabu rakaa. Hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Labda shekhe, hapo kwa kuongezea tu, tumewahi kusoma hadithi kwako kwamba hana sala yule ambaye asiyesoma Suratul Fatiha.
Naam.
Na tukaona kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni, wako wanaosema imam ndo anabeba ya wote kama wengine wakusoma, wako wanaosema hapana, kila mmoja asome kwa hadithi ile Mtume swalla salam alikuwa anaswalisha akamsikia mtu anasoma Sabbihisma, kisha akauliza baadaye nani alikuwa anasoma anachanganya mia kati anasoma Qur'ani, akaambiwa, akasema ni mimi ya Rasulullah, akasema basi usisome isipokuwa Suratul Fatiha.
Naam.
Tunafahamu kuna ikhtilafu hapo, umetufundisha alhamdulillah. Sasa shekhe, ikiwa ndo hivyo basi, huyu ambaye anamkuta imamu katika rukuu bila shaka hajasoma surati Fatiha, vipi sala yake sasa? Na Mtume anasema hana sala yule ambaye hajasoma surati Fatiha.
Naam, nzuri sana. Jawabu takuwa huyu ambaye akasema la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, ana sala ambaye mtu hajasoma Fatiha. Yeye mwenyewe akakwambia kama utadiriki imamu katika rukuu, rakaa hii utahesabu. Sasa ile Al-Fatiha tunapeleka tafsiri, mtu amesimama na imamu mwanzo alafu atasoma Fatiha, huyo hana sala. Lakini huyo amdiriki imamu katika rukuu, rakaa hii atahesabu. Wote maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.